Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله معز من أطاعه واتقاه، ومذل من خالف أمره وعصاه، الذي وفق الزهاد للعمل بما يرضاه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي يولج الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا ومعلمنا محمد عبد صادق النبي الأمي الذي لا نبي بعده. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتانا اليقين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه أو بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يقول سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وقال أيضا: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Watukufu wa Islamu, wazee, vijana, watoto, akina mama kule nyuma, kwanza baada ya kumshukuru Allah pamoja na kumswalia na kumpambia swala kipenzi cha wengi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia Muislamu unayenisikiliza kwa ibada kubwa ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad faza almuttaqun, qala ta'ala inna lilmuttaqina mafaza, wenye kufaulu mbele ya Allah ni wacha Mungu. Na ushahidi kwenye Suratul Naba, Mwenyezi Mungu anatuambia hakika, inna na harfu tawkidi kwa wajuzi wa lugha, harufu ya kutilia mkazo jambo, na Allah haina haja aseme inna, atuambie tu wacha Mungu watafaulu. Yeye ni Mwenyezi Mungu, maneno yake ni ya ukweli, si yangu mimi na wewe, lakini akatutilia mkazo tuweze kuelewa kwamba wacha Mungu ni watu ambao kwamba nafasi yao ni kubwa kwa kufaulu. Na tufahamu tuko ndani ya siku ya Ijumaa. Kuna mambo ambayo kwamba ni mazuri Muislamu kuyafanya, kheri kubwa sana ya siku ya Ijumaa. Ndani ya siku ya Ijumaa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kuna saa ijaba, kama namna Shekhe alivyotangulia kuzungumza masala ya kujibiwa dua. Kujibiwa dua ndani ya siku ya Ijumaa mzima, kuna misaa ukiomba dua yako hapo kwa hapo unajibiwa dua, kama vile katika mwezi wa Ramadhani kuna Lailatul Qadri, ndo siku ya Ijumaa. Kila siku ya Ijumaa kuna lisali moja, na hilo lisali siri. So, utafanyaje? Dumu kwenye dua siku nzima. Wako baadhi ya ulama wamezungumza ni kabla swala, wengine ni baina ya khutbataini, baina, kila mmoja kazungumza, walakin wewe dumu kwenye kuomba dua. Sunna nyingine ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, na Zake ziko nyingi, na hiyo si mada yangu kuelezea. Sunna ya Ijumaa ni kusoma Suratul Kahf. Mtume sasa anatuambia inakuwa kama spotlight kuanzia Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine. Kila inapofika siku ya Ijumaa soma Suratul Kahf. Kwa nini Suratul Kahf? Ni mada nzima, alafu tutazungumza hata hutuba ya Ijumaa haitoshi, ni darasa la wiki mpaka mwezi kuelezea faida na mazingatiwa ndani ya Suratul Kahf, pamoja na kuomba dua kwa wingi na kuwaombea wazazi kwa wingi na kujiombea sisi wenyewe. Na alasafu shadid, bila ya kutawilisha wakati zaidi, tuingie moja kwa moja kwenye mada ambayo kwamba tumeweza kuiandaa kwa ajili ya umma wetu wa Kiislamu, vipenzi vyetu vya Kiislamu wa hapa Masalani. Mada nzima inayozungumza mzazi. Kwa nini nikachukua mada ya mzazi? Mada kama hizi mara nyingi zinazungumzwa sana, hakuna misikiti ambayo kwamba hawatoi hutuba ya ambayo kwamba inazungumzia birrul walidain, kuwatendea wema wazazi wawili. Walakin athar ama yale result zinazotoka kwenye mitaa yetu, kwenye majumba yetu, ni mambo ambayo kwamba yanasikitisha sana. Wengi wamezoea nikija kuzungumzia masala ya bidaa, masala ya umuhimu wa kadha na kadha. Hizo ni mada ambazo kwamba tunazungumza mnasaba na wakati wake. Walakini mara kama hii tumekuja wakati wa mfungo tisia, si kawaida. Na tukiangalia haya ambayo kwamba tunatamani kuyazungumza leo, alhamdulillah tumepata nafasi kuanzia Ijumaa iliyopita tukaambiwa mashekhe ni wengi, tukasubiria alhamdulillah Jumaa hili bado pia mashekhe ni wengi zaidi, walakini Allah ametujalia taufiki, tumekaa kwenye kiti. Ni kwa neema Mwenyezi Mungu ametuandikia kwamba leo tutazungumza, tuelezane masala ya mzazi. Kuna aya mbili nimetangulia kuzisoma, tuanze na hizo kwanza. Mada ni ndefu sana kuelezea birrul walidain na uququl walidain, ni ana wakati wetu ni huwa dakika mbili tatu. Bila shaka wakati ni mfupi, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu atutilie taufiki kwamba tunayozungumza yaweze kuingia kwenye vifua vya waumini. Ndio na mimi nakuomba wewe ndugu yangu Muislamu, uniazime masikizi yako ya moyo kabla ya kuniazima masikizi yako haya ambayo kwamba ni masikio. Mshairi mmoja anakuja kuuliza swali, swali lenyewe ni kuhusiana na asamak, samaki. Samaki akitaka kuharibika, kwa wale ambao kwamba muishi sehemu za kando kando wa baharini huko, anatiwa nini? Chumvi ili asiharibike. Na hii chumvi ikiharibika, inatiwa nini isiharibike? Ma yuslihu lmilha, ni kitu gani ambacho kwamba kinaweza kutengeneza hii chumvi inapotaka kuharibika? Swali hili najengea kwenye hoja zangu za huku kwetu. Ikiwa sisi tunatengeneza sehemu za watu na huku kwetu kukiharibika, ni nani wa kutengeneza? Maa alasaf, amri ya Allah katika Suratu Nisa akatuambia waabudu llaha, amri ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimfanyie mushirikina Mwenyezi Mungu. Usimfanye Allah ako na mshirika, usimshirikishe kwa njia yoyote ile. Mwabudu Allah peke yake, mukhlisina lahu din, hali ya kumtakasia yake dini, uwe na ikhlas kama namna tulivyotanguliwa kuambiwa kwenye ibada ambazo kwamba tunazifanya, na wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu, tukae mbali na shirki. Inna shirka la dhulmun adhim, ushirikina ni kujidhulumu kukubwa, na Allah anasamehe madhambi yote mja anapomrudia kwake, isipokuwa ushirikina. Tuepuke sana mambo ya ushirikina.
Wabilwalidaini ihsana, na kwa wazazi wawili kuwafanyia ihsani. Aya ya pili akatuambia waqadha rabbuka alla ta'budu, katika Suratul Isra aya 23, ameshahukumu Mola wako usiabudu illa iyyahu, isipokuwa yeye Allah peke yake. Hakuna kinachofaa kuabudiwa ila Muislamu, ila analifahamu. Mheshimu mwenzako utakavyomheshimu, lakini hautafikia daraja ya kumsujudia. Mheshimu mwenzako utakavyomheshimu, lakini isifikie mahala kwamba hautoishi bila ya yeye. Mheshimu mwenzako utakavyomheshimu, lakini hautafika mahala pa kuwa yeye ndio kila kitu kwako. Tuwe na mipaka kwenye mambo ya kufanyiana, lakini heshima ni kitu muhimu sana katika maisha. Lakini wabilwalidaini ihsana, ile ile ya kwanza wabilwalidaini ihsana katika Suratul Nisa, na hii katika Suratul Isra bado wabilwalidaini ihsana. Mal ihsan? Ukiulizwa ihsani ni nini, tunafahamu tuliosomeshwa madrasa, an ta'budu Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Lakini ihsani Allah anazungumza hapa kwa wazazi wawili kuwafanyia ihsani. Tutofautishe baina ya taa na al-ihsan, tuweke difference, tu differentiate neno taa. Kumtii mzazi ni lazima kumtii mzazi wako, ni jambo la lazima. Kumtii mzazi ni wajibu ambao kwamba hauna mashaka kwa Muislamu yeyote. Ni yule ambaye kwamba hatomtii mzazi wake, huyo kwa fakad halak, ameangamia. Ni lazima kumtii mzazi, lakini Allah akatuambia wa bilwalidaini ihsana. Aya ziko nyingi, tukisoma zote wakati hautaturuhusu kwenda nazo. Wazazi wawili kuwafanyia ihsani, kwani twaa ni nini na ihsani ni nini? Twaa ni sawa kama hapa tulivyokuja kuamrishwa kwamba leo tutolee khutba tukapia sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Vya mtu kukwambia nisikia, anakuambia nimesikia, lakini asifanye kile ulichomwambia. Huyu amekusikia lakini bado hajatii. Mzazi wako anapokuamrisha jambo ni lazima umtii, ulifanye. Lakini ihsan sio hili Allah anatuamrisha. Ihsani ni kitu wema utoke kwako umfanyie mtu ambaye kwamba bado hajakuhitaji umfanyie. Sawa sawa, wewe kuja hapa msikitini, ukuja ufagie msikiti umalize uende zako. Nani alikutuma kufagia msikiti? Kama umepatwa kana wewe ni caretaker wa msikiti, utapata thawabu za ucaretaker. Unafanya ibada, kazi yako katika nyumba ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Lakini wewe mwenyewe ukajitolea, hakuna aliyokushurutisha, imamu hajatangaza njooni mfagie msikiti, wewe mwenyewe ukakuja ukasafisha, wewe mwenyewe ukaja ukaweka maji ukawatawadhisha watu, wewe mwenyewe ukafanya, ukayafanya mwenyewe bila ya kuamrishwa. Hii ndiyo ihsani, na hakuna ibada anayoipenda Allah subhanahu wa ta'ala kama ibada ya kujitolea. Unajitolea mwenyewe. Swala tano tulizoamrishwa kuziswali zile ni alazima, lazima tumtii Mwenyezi Mungu. Hatujamfanyia Mwenyezi Mungu ihsani. Ihsani kwenye swali la kwa zipi? Swala la sunna. Tutaingia kwenye, hatukulazimishwa, kwa sababu kwenye usuli tulivyofundishwa ni kwamba sunna, ukifanya sunna yuthabu bifi'lihi wala yuaqabu bitarkihi, anapata thawabu kwenye mwenye kufanya sunna, lakini hupati dhambi kwa kuwa umeacha sunna. Ndugu zangu Waislamu, na urudi tena kuhusia na kujihusia nafsi yangu kwa jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wazazi kwenye kuwafanyia ibada zao ni kuwafanyia ibada ambazo kwamba hawajatuomba. Wewe mwenyewe uinuke asubuhi uende kwa nyumba ya mzazi wako Wewe mwenyewe umwangalie mzazi wako anapolala. Wallahi, masikitiko vijana wenzangu, tunalala kwenye vitanda vizuri sana, lakini kina mama zetu, watamsamehe watu wa media, kina mama zetu wagonani galingo. Wewe matresi yako hata kuibeba peke yako huwezi, na una nguvu, nguvu uko nazo, peke yako kuibeba huwezi, lakini mamako anapolala inasikitisha. Lingo etoto tikihandikwa hata timboka mboka hatimana itochi, anaziba kwengine na leso analala. Unalala kuzuri, muhimu mama amekula, ameshiba. Njoo mwangalie mamako analala wapi, babako analala mahali gani, kamnunulie, mletee baba, toa hii, ekeni hichi kitanda, laleni hapa. Hiyo ndo ihsan anayotaka Mwenyezi Mungu. Twafikiria mimi mzazi wangu hatoniambia kitu nikihalifu, lakini je, umemfanyia ihsan? Jiulize nafsi yako, kumsikiliza mzazi unamsikiliza, mkigombana mkija kwa mzazi mnapata suluhu, lakini mzazi huyu mnayemheshimu kiasi hiki mnamfanyia ihsan? Wewe mwenyewe uinuke ukaangalie nyumba inavuja, ubadilishe bamba lake limeoza, ukambadilisha mama, ukamwekea bati lingine. Wewe mwenyewe ukamjengea nyumba nzuri, mamangu njoo kae hapa. Kila anayejenga anafikiria kujengea yeye na watoto wake. Hakuna aloketi mahali akaliwaza acha nimjengee na wajengee wazazi wangu wakae mahali pazuri. Ukaitengeneza nyumba nzuri, ukaipamba, ukachukua wazazi kwamba hii ni nyumba yenu. Surprise kama hizo tunazozifanya huku, ambia unajua nyumba yako unajenga, baada ya kumaliza mama na baba, ile nimewajengea mimi. Lakini kisha hatuombi wafe, lakini wakiondoka duniani ile nyumba ni mwenye wale ndugu. Sisi tunapokonya unaona hii nilikuwa niwaekea hapo, ilikuwa nimewekea wafe uchukue mwenyewe. Tufanyeni ihsani kwa wazazi. Toka mwenyewe kwa mke wako, kwa watoto wako, nenda kwa mamako, muulize mama, una nguo za kuchafu? Watoto wako, wajukuu wako watakunifulia? Leta wakufulie. Kaa wewe mwenyewe zifue nguo za mamako. Ni nani na nani hapa ndani ya msikiti ashafua nguo za mamake, ashazifua? Aina ihsan. Kufua nguo ya mamako ni wazimu. Kwenda kumwoshea mamako vyombo ni aibu. Ni ihsani gani utakaoweza kumfanyia mamako na babako wewe utakapokuwa? Huku kwetu ni ajabu sana ukimwona mtu yani amekaa nje anasugua sufuria ya mama. Kwa mke kufanya pia ni thawabu, si kwamba unafanya ujinga ama umekaliwa chapati. Ni mambo yanapendekezwa kwenye dini, kwa sababu si kazi zake zile. Tunafanyiwa ihsani sisi. Wewe nenda kamfanyie mamako, kamwoshee vyombo mamako, kamfagilie nyumba mamako, kamfulie nguo mamako. Mama, hakuna mambo mimi ni mwanaume, madada wako wengi kule, mama anavaa nguo chafu, masista mko hapa, wewe ni nani? Kwa mama wewe ni mtoto bado. Kufanya ihsan ndio Allah anayoitaka zaidi kuliko twaa. Twaa ni lazima kumfanyia mzazi, lakini Allah ametuamrisha wa bil walidaini ihsan. Kuna hadithi ambayo kwamba anaisimulia, kama sijakosea, ni Ibn Umar, rawa Abbas ala Ibn Abbas radhiallahu anhu, anakuja kutueleza kuna mambo matatu Allah kayaamrisha ndani ya Qur'ani, lakini haya matatu hayaswihi mpaka yawe na mengine mawili menzake. Ni sawa na kusema hapa swala hatuswali ni mpaka fulani afike. Ni sawa kuna shughuli mahali lakini haifanyiki mpaka mwenyewe afike. Mfano mzuri ni kwenye maharusi. Sasa hivi alitolewa bwana harusi hapa tumuozeshe, kama hakuna mke anaoa nini? Itawezekana? Kwa hiyo ndoa ni lazima kuweko na bwana na nani, Na nani? Wali na nani? Mashahidi wawili na nini? Na mahari kutolewa. Ni sharti hizi zitimie ndio ndoa iweze kusimama, tuite ni ndoa. Kuna mambo matatu hayawezi kuswihi kwetu, ni mpaka mwenzake yaweko. Mambo gani hayo? Tukienda katika aya Suratul Maida aya 92, Mwenyezi Mungu anatuambia wa atiu llaha wa atiu rasul, umtii Mwenyezi Mungu kama tulivyoketi kuamrishana kuwafanyia ihsani wazazi, bado tunamtii Mwenyezi Mungu. Usipowafanyia ihsani wazazi, hujamtii nani? Mwenyezi Mungu. Lakini kumtii Allah peke yake haijatosha. Allah kwatuamrisha twaa ya peke yake haiswihi mpaka wa atiu ar-rasul. Huwezi kumheshimu Mwenyezi Mungu usimheshimu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni lazima ukifuata amri za Allah na amri za Mtume kwa fanya nini? Ukitekeleza amri za Allah, tekeleza na sunna za nani? Za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume kuna hadithi amezungumzia masala ya ndoa, mwisho akasema faman raghiba an sunnati falaisa minni, yule anayechukia sunna zangu huyo si wangu. Ikiwa Mtume amekukanusha sio wake, wewe wa nani? Ni wa Firauni na Ibilisi. Sasa watakaofaulu ni wale waliofuata ittakhadhu sabila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wale waliofuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao ndio ambao kwamba wataenda kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifuata amri za Allah, pia fuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisikiliza kumtii Allah, basi pia umtii mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Amri ya pili ambayo kwamba haiswihi peke yake ni katika Suratul Baqara aya 43. Allah anasema wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in. Wa aqimu salata, kuswali ni amri, lazima tuswali. Lakini kuswali peke yake, wa atu zakata, bila kutoa nini? Zaka tunatoa. Tusisahau wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka kwenye mgongo wa dunia, Sayyidina Abubakar jambo la kwanza alipopatiwa khalifa alikusanya jeshi kwenda kupiga watu ambao kwamba wamezuia kutoa zaka. Tunasema ni Waislamu wenzetu, sio? Lakini jeshi la Waislamu limetoka msikitini kwenda kupiga na jihadi na Waislamu waliokataa kutoa zaka. Leo tungepiga wangapi? Hivi vita vingetokea leo, jamani, tuwafuateni wale ambao kwamba hawatoi zaka. Juzi tu umelima pojo ukavuna, je, ulitoa zaka ya kulima? Maembe yamezaa sahihi, je, unapiga hesabu unauza ngapi? Ama wewe kwenda kuvuna kidogo kidogo mpaka umalize, utafuna mpaka umalize bila kutoa zaka. Hata uswali vipi bila kushirikisha zile nguzo zingine zilizobakia, uwezo wa kuzifanya umeupata, hakuna swala yako haitakusaidia popote. Amri ya pili, swala haiswihi bila zile nguzo zingine. Nguzo za Uislamu ni ngapi? Nguzo tano. Swala ni nguzo ya ngapi? Ya pili. Ya kwanza ni kalima shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ya pili ni swala. Ya tatu ni zaka. Ya nne kufunga mwezi wa Ramadhani na kwenda Maka kuhiji kwa mwenye uwezo. Unakusanya milioni 1 nzima, wewe unafikiria kununua gari, ufikiri kama kuna ibada ya hija Allah akanipatia nikahiji. Allah kutunuku, umepata umevuna vyakula vingi, umefikisha mpaka milioni 2. Hukumbuki kwamba Allah kanipatia hizi niende kuhiji. Wewe unakula bata, unafikiria kujenga dunia yako, hufikirii kama kuna amri iliyoamrishwa kwenda kuhiji Maka. Ndugu zangu Waislamu, amri ya tatu Allah alotuamrisha haisiki isipokuwa ingine ni Suratul Luqman. Katika Suratul Luqman Mwenyezi Mungu anatuambia aya 14, alishkur li wa liwalidaik, unishukuru mimi na wazazi wako. Kumshukuru Mwenyezi Mungu peke yake. Aya ya tatu imeturudisha kwenye mada, lazima uwashukuru na wazazi wawili. Ni nini kumshukuru Mwenyezi Mungu? Nitapiga mfano mmoja kwa sababu ya wakati. Nabii Allah Suleiman alayhi salam, Allah kamneemesha hata kumneemesha, kampa utajiri ambao kwamba hakuna kiumbe ameweza kupata, kamjalia ufalme ambao kwamba hajawahi kumpa kabla yake na hatawahi kumpa baada yake yoyote ufalme kama ule. Mpaka upepo na wandege na wanyama bado ni jeshi lake, na majini bado ni jeshi lake. Tukianza kumweleza Nabii Suleiman ufalme wake peke yake hautatosha wakati kumwelezea, mpaka wanyama anazungumza nao, lakini anakaa chini anasema hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur. Sisi haya maneno tunaandika kwenye nyumba zetu, umejenga nyumba nzuri, nje ya mlango unaandika hadha min fadli rabbi. Kwenye gari yako ukinunua unaandika pale mbele hadha min fadli rabbi, kana kwamba ni maneno ya leso haya tunaandika andika, kumbe ni aya ya Mwenyezi Mungu. Ukimaliza mbele utajua umejigonga mwenyewe, humalizi mbele, unakoma na hapo. Hii ni kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu. Na bana, siku sijaipata kwa uchawi, sijaipata kwamba eti mimi nimeenda kwa waganga. Hatuna waganga, hatuna walimu, twawacha Mungu ndiye hakimu. Hadha min fadli, maliza mwisho aya, liyabluwani, Allah ananifanyia nini? Mtihani mimi. Kanipa hii nyumba, ananifanyia mtihani. Aashkur am akfur, nitamshukuru ama nitamkufuru? Kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kufanya katika khairat. Allah amekupatia nguvu, zitumie nguvu zako kufanya ibada, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Allah amekuruzuku mali, wasaidie wanyonge, ndio kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah amekujalia siha ya afya, uko na afya yako ni nzuri, patiliza afya yako, patiliza ujana wako, patiliza mali yako, kila unachokifanya kipatilize lillahi ta'ala. Huko ndo kuonyesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Lakini sisi kwa sisi, mtu ukipata, Allah amekupiga tochi, umepata shekhe, kulima sana si kuvuna kwingi, wala kulima kidogo si kuvuna kidogo. Kutokulima si kwamba hautapata riziki, lakini kauli zetu, mtu hakulima kuchukua kumpelekea mvivu yule, mimi nimpelekee. Yaani sisi tunaumia huko shambani, jana tembea tembea hapa mjini hapa, mimi nimpelekee kilo 2, simpelekei. Ni bora niziache ziliwe huko shambani, lakini sitampa mtu. Ya akhi, huna shukrani Mwenyezi Mungu. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia umche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, amri za kumtii Allah, za kuwaheshimu wazazi, kwa kufanya ihsani ni nyingi sana ndani ya Qur'an, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katusisitiza sana hadithi nyingi. Leo tutasoma kila moja, haitatosha wakati. Bwana mmoja alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, nashuhudia wewe ni mtume wake, nikisimamisha swala, nikatoa zaka, nikafunga mwezi wa Ramadhani, aadkhulu aljanna, je, mimi nitaingia peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, man mata ala hadha kana ma'a nabiyyin, mwenye atakayekufa kwa kufanya haya yote amepiga shahada. Mtume akasema jadidu imanakum, mara kwa mara, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Si kwenye khutba peke yake unasema la ilaha illallah, wewe mwenyewe una wakati wako wa kusema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ukuwe na wakati wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa kuifanya upya imani yako mara kwa mara. Anatuambia Mtume sallam, huyu akaswali, aliswali swala tano. Sijazungumza ya dhambi na haramu halali ya nini, twazungumzia swala yale niliwahusia jana hapo juzi pale kwenye khutba tuliokuwa nayo.
Tufanye tutakofanya, lakini swala isifanye isitupite. Ukafunga mwezi wa Ramadhani, anasema Mtume, huyu atafufuliwa siku ya Kiyama pamoja na mitume, wasidiqin, na wale watu wa kweli, washuhada, na watu mashahidi waliokufa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala yaum alqiyama, siku ya mwisho. Anasema hakadha wanasaba asba'aihi ma lam yaqa yauqa walidayhi. Mtume anajikamata na kuja kusema lakini huyu mtu aliyofanya haya yote akuwe hajawadharau ama hajawafanyia, hajawatesa wazazi wake. Haza zote hizi zote ulizozitaja kwamba kufanya nguzo za dini, kutekeleza nguzo za Uislamu, kumheshimu Mwenyezi Mungu, utaipata radhi ya Allah endapo wazazi wako umewafanyia ihsani. Uzito wa ihsani kwa mzazi, umeswali, umefunga, umetoa zaka, umehiji Maka, kama wewe kwa mzazi wako ilikuwa ni madharau, hukumfanyia ihsani mzazi wako, wewe ni amali zako zote ni habaan manthura, amali zako taachiwa mwenyewe. Waabudu llaha wa bilwalidaini, mwabudu Allah kwa wazazi wako ni lazima wafanye ihsani, akiwa hayyun, yuko hai, ama mayitu, akiwa baba hata kama amekufa ni lazima mzazi umfanyie ihsani. Ako hai, utaniuliza shekhe, mzazi wangu yuko hai, nitaenda nikamfulie kama ulivyoniambia, naweza hilo, naweza kwenda kamwoshea vyombo kama ulivyoniambia. Kama anafanya biashara, naweza kwenda kuacha leo sifanye biashara, nisifanye kazi muda mama anafanya biashara, naweza kukaa kwenye biashara yake nimchome kila kitu mpaka nimalize. Ni ihsani unafanya. Unataka kumwibia utamsaidia biashara? Wewe mzazi unataka kumwibia utamsaidia biashara? Wataka asubuhi ujakue utamsaidia? Nataka niache shughuli zangu leo, niko off yangu kwa ajili ya mama yangu, nikamfanyie kazi za nyumba mpaka nimalize, nimpangie nyumba ikae vizuri. Nyumba zingine ukiingia utafikiria ni bofu tu limekaa ndani, utashangaa hapa kuna mtu na manyoka hapa, mwanadamu kwa hapa ndani. Mzazi wako yuko hapo ndani. Kwa nini usitoe wakati kule kumtengenezea nyumba vizuri? Kwa nini usitoe wakati wako kule kumtengenezea chumba chake vizuri, ukakipamba kama kile chako ulivyopamba vizuri? Ndugu zangu Waislamu, ibada ya mzazi ni kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika hadi pale atuambia, ridha llahi fi ridha alwalidaini wa sakhatu llahi fi sakhati alwalidaini, radhi za Allah ziko pamoja na radhi za wazazi wawili. Akikuridhia mzazi ndo Allah amekuridhia, asipokuridhia mzazi umekasirika fi dunia wal akhirah. Akikukasirikia mzazi Allah amekukasirikia. Hakukoma hapo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, man asbaha murdhiyan li muskhitan liwalidayhi fa ana anhu sakhitun, yule atakayeamka asubuhi akaniridhisha mimi, ukaja ukaswali fajiri ukafanya adhkari zako, lakini mzazi wako umemkasirisha, Allah anasema mimi pia huyo nimemkasirikia. Waman asbaha muskhitan li murdiyan liwalidayhi fa ana anhu radin, yule ambaye kwamba atamka asubuhi umechelewa, jua limechomoza, lakini ukasema nitaswali hivyo hivyo, ukaswali fajiri yako ukamridhisha mzazi wako, Allah anasema mimi pia huyu niko naye, niko radhi naye. Tuelewe pointi nilizungumza. Sijasema jua limechomoza basi watu waswali mpaka jua lichomoze. Umepitikiwa na usingizi, jua likachomoza. Kuna baadhi ya watu kwamba jua limetoka wakati wa fajiri umeisha. Madamu ni wakati umeamka, ni fajiri yako imefika, ndio ukatawadhi, utapiga mswaki baadaye, utaoga baadaye, lakini kama umeamka junuban faghtasil. Sita tafsiri kumfanyia mzazi ihsani jambo la wajibu. Au Mtume sasa akatuambia tena ridha llahi, radhi za Mwenyezi Mungu, kumfanyia birru abaakum tabirrukum abnaukum, wafanyieni wema wazazi wenu, Allah atawajalieni watoto, atakujalieni vijana, atakujalieni vizazi.
Fanyia uovu wazazi. Wallahi, ikiwa wewe hukumzungumza na mzazi wako, Allah atakuletea watoto watakupiga makofi msikitini. Wewe umekaa uovu na mzazi, hakuna mtoto atakuheshimu wewe kama wewe ni mwovu kwa mzazi wako. Bwana mmoja aliishi na babake mpaka amekuwa mzee. Baba ni mtu mzima, umri ambao kwamba baba pale anapokaa mahali hapo hapo amerudi utotoni. Baba akamtengeneza kibanda pale nje mbele ya nyumba, baba anakaa kule. Watoto wanaona wajukuu zake wanaenda kucheza na babu yao kule kwenye kibanda, wanakuja kulala kwenye nyumba nzuri huko. Sahani yake ni moja, anatiliwa chakula ile anapelekewa, ile inachukuliwa, anakuja anatiliwa chakula anapelekwa kule kule, mpaka baba alikufa. Anakuja kujulikana amekufa kwa harufu inayotoka. Watoto yuko ni mtoto wake wa kumzaa wa damu, harufu inajulisha watu kama hapa, mbona kwatoka harufu? Sio kuja kuangalia baba, inna lillahi, amekufa siku ngapi huyu? Ni mambo ya kuwapimwa sasa, huyu siku 3 amekufa. Yeye pia Allah amemjalia ameishi muda mrefu, mpaka leo amekongoa, amekuwa mtu mzima. Utu uzima wake, watoto pia wakamtoa wakamtengeneza kibanda nje. Hakuna watoto kuna tengeneza kibanda, akaambia sisi tumesoma kwako, mtu mzima anatengeneza kibanda, si wameona hapo kwa macho, umewatengeneza kibanda nje. Yeye pia akatengeneza kibanda nje, akalia sana, najuta nilivyomfanyia mzazi wangu, leo malipo nafanywa na watoto wangu. Nimalizie ndugu zangu Waislamu, nilisema mzazi kwa hayo utamfanyia matendo, utamjengea, utamfulia, na mzazi amekufa, ni wema upi unamfanyia mzazi wako akiwa amekufa? Allah katika moja ya aya alizozungumza kuwafanyia wazazi wawili wema, mpaka kuna mahali akatuambia waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani. Ni lazima ukiamka asubuhi umwombe mzazi wako zaidi ya mara tano, rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani. Si hiari tena, ni lazima. Waqul, ni aya ya Mwenyezi Mungu, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ni aya ya Allah. Wewe jiulize, kwanzia umeamka asubuhi umemwombea mzazi wako mara ngapi? Ndio ukuwe una wema kwa mzazi, ukuwe unamwombea mzazi kwa siku, unamwomba, unakuja kumwomba Allah, muombee mzazi. Allah hakukubalii wewe bila mzazi wako. Allah hachukui chako ikiwa mzazi wako wewe hata dua humwombei, akiwa hayuko hai, akiwa ni nani? Ni maiti amekufa. Katika kumfanyia wema mzazi aliyokufa, kwanza ni adua, kumwombea dua. Umeswali ukimaliza, ya Rabbi, nasoma Qul huwallahu tatu umpelekee babangu kaburini. Ya Rabbi, nasoma Ayatul Kursi na Suratul Baqara, babangu, ndugu zake, babu zangu wote wako kule kule. Nani amekuja kuwafanyia hivyo? Ni nani anayefanya haya? Mzazi kule hatakuja kukuomba dua, mwanangu niombee, nateseka. Haji kuomba dua. Wewe ufanye ihsani, umuombee dua mzazi. Leo hata kukusanyika kufanya dua watu huona ni jambo ambalo kwamba ni upuzi. Nimemkumbuka mzazi wangu, nataka kumfanyia dua msikitini. Jamani, tumwombe mzazi. Ukiwa mgonjwa, jamani, fulani anaomba dua baada ya swala, lakini kuswali ni aghalabu sana. Siku watu jamani, imam ni kitambo hatujafanya dua ya maiti, tuwafanye baada ya swala, tuwaombe dua maiti zetu waliotangulia mbele ya Allah. Siku za furaha, kabla kuanza furaha zetu, je, tunawafurahisha amwatu wetu, marehemu zetu tunawafurahisha? Wao hawatafurahi na pilau utakaopika wala nguo nzuri nzuri utakazovaa. Wao wanataka nini kule? Addu'a. Jambo la pili la kumfanyia mzazi wako, kumfanyia ihsani mzazi wako ni kuunga familia yake. Ndugu ya babako ni babako, haijalishi uko vipi, ni mlevi, ni muhuni, ni mtu wa kufanya nini, madamu yeye na babako Allah kaunganisha, aliunganisha vizazi vyetu sisi. Nani kajichagulia mimi nitakuzaliwa kwenye kina Mgani, mimi nitakuzaliwa kwenye kina Nguu, mimi kina Magazo? Nani amechagua hivyo? Umejikuta yake. Ndio maana inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, Allah hakuangalii wewe umetokea wapi. Ni mkinambare ndio ni huyo nyumba yao siadi. Hasa hilo litakusaidia nini mbele ya Allah? Walakin yanzuru lima fi qulubikum. Allah anaangalia kwenye moyo wako umebeba nini. Wallahi nimebeba vitu vya kupenda familia yangu. Yule babangu ni mwovu, lakini yeye ni babangu. Uovu wake akiuacha yule ni mzuri sana. Mpende mtu kuunganisha familia, silul arham, kuunga kizazi ni katika bado katika kuwafanya wema wazazi watakapokuwa wameondoka baada ya kuondoka duniani. Hasara yake kukata kizazi, wallahi utaishi maisha ya dhiki, kwa sababu baraka inaondoka kwako kwanza. Riziki itakuwa ni ngumu kwako, utakuwa ni mtu wa visanga visanga mara kwa mara. Tunayaona, tunayapitia hapa kwetu. Leo ndugu kwa ndugu hawaongeleshani. Wewe unateta na babako mzazi, unateta na kakako, ndugu ya babako, mpaka mwingine anazika. Tumeenda mahali kwa tukazika, kijana amechemka kwa hasira, jamani, hey, hey, wazee ngojeni, salamu alaikum, babangu huyu hapa nimemzika, sitaki mbwa yoyote. Asa nini, kuna babangu amebakia hapa. Ya akhi, kuna nini? Nishasema mimi babangu ndio huyu nimemzika hapa, sitaki kuzika mbwa yoyote. Amesema yeye nani? Sasa kina mbwa ni nani? Babako ulimzika ndio mbwa wa kwanza. Tumezika mbwa, alafu wanadamu wanaenda zao. Sio mtusi mwenyewe, ama mtusi nani? Ya akhi, kizazi alituunganishia ni Mwenyezi Mungu. Usije kujifanya jabbar, ukajifanya na kiburi. Mimi sitaki, ulazima utaki. Ndio kwa kumfanya wema mzazi wako. Jambo lingine, kuwaunga marafiki wa babako. Wallahi tukiulizana marafiki wa baba hapa hatujui. Babako rafiki yake ni nani? Alikuwa na marafiki wengi. Je, ukiwa na shughuli unafikiria marafiki wa baba kina nani? Marafiki wa mamako unawakumbuka? Unawaalika nyumbani, umenunua leso, umeenda tu umenunua leso na kumpelekea mamangu, mamangu hayuko, marafiki zake wako hawapo. Ushanunua leso ukampelekea rafiki ya mamako. Ni nani jamani katika ndugu zangu Waislamu amefanya hivi? Unajua kama hilo bado katika kumfanyia wema mzazi, kumheshimu rafiki ya mamako kama mamako ni wajibu kwenye dini yetu ya Uislamu. Mpaka rafiki, hata ndugu, nakwambia rafiki wa mzazi. Leo akifa mtu kwa singizia visingizio vingi, ha, yule alitoa baba pesa na baba hakutupatia wenyewe, mara huyu yule ndiye alimroga babangu, mara yule. Hii yote ni upuzi, hakuna mrogeni mtu mji mzima. Allah hajaandika kwa kurogwa hafi. Kama kafa Allah ameandika kafa kurogwa. Wewe utakufa kushtuliwa ngumi ufe, huyo atakufa kwenye swala. Tuombe husnul khatima, tuache visababu vya kukata kizazi, twatafuta asbabu za kuteta. Hata mtu kukasirika ni kutaka kusudi, kukasirika ni kutaka kusudi. Kuna vijana sasa hivi asubuhi nilikuwa nao pale wakanienjoy sana. Ningekuwa nataka kukasirika nikasirika vibaya nikapigana kweli kweli. Nimetaka mwenyewe kukasirika. Wako hapa wanasikia wao, haina haja niwataje majina. Pale pale kwa hoteli wamenienjoy sana, mpaka wakataka kunitandika kweli kweli. Sasa wewe utakutandika kweli kweli, wewe kufanya mchezo hapo utakula mangumi. Mimi naangalia hizo ngumi zenu hizo feki feki hizo, lakini unaongea huku unaangalia kwanza ngumi yenyewe unaiweza ama huiwezi, lakini hawaiwezi, wanajijua wenyewe. Kukasirika, rafiki yako anaweza kwambia acha ujinga wewe, wewe mjinga wewe, wewe ni mjinga wewe, unacheka, ah, tulia. Wengine mpaka unaita wewe fala, unaitika ah, wewe fala. Hilo hilo fala, akikuita mwingine unaenda kumshtakia kwa babake. Mwambie mtoto wako afanye adabu na mimi. Mwambie mtoto wako afanye adabu. Wewe umeitwa fala pale na mwenzako, mbona ukasirika? Sikumshinda. Umetaka mwenyewe ufanye kukasirika. Ndio hizi leo tunatafuta sababu za kukasirikiana kwenye familia zetu. Tusiharibu nidhamu Allah ametupangia. Tuishi kwenye mipaka kumheshimu Mwenyezi Mungu. Atiu Allah wa atiu Rasul wa aqimu salata wa atu zakata wa anishkuru lillahi wa bilwalidaini wa liwalidayka. Kumshukuru Mwenyezi Mungu na kwa wazazi wangapi? Mambo matatu haya ni amri. Ukimwabudu Mwenyezi Mungu, waabudu llaha wala tushriku bihi, ukimwabudu Mwenyezi Mungu usimshirikishe chochote, lakini lazima wazazi wawili wafanye nini? Ukashika ibada bila ya wazazi wawili, wewe umepotea, hautofaulu mbele ya Allah.
Ibada kama hizi, wewe ndio unamfulia mamako, si mke wako, wala kupeleka kwa dadako. Kwa nini baba akamtuma dadako peke yake? Wewe ndio kumtuma dadako, basi huwezi. Usiwe na pesa unaweza kufanya kila kitu. Waweza kumlipa kijana, shika msichana, shika hii 200, nenda kwa mamangu pale kafanya kazi, ukaweka fanya, tukamfulia kila kitu, kisha nitakulipa. Bado haijatosha, nenda mwenyewe, shika makambara ya mama yafue mwenyewe. Tuko tayari ndugu zangu Waislamu? Tuko tayari kuwaoshea wazazi wetu vyombo kuanzia sasa, kwa sababu ni ibada, ni lazima tuyafanye. Kuwajengea nyumba wazazi wetu, nyumba nzuri. Kwa wale wenye uwezo wa kujenga nyumba, mjengee mzazi wako mahala pazuri akae, mtengenezee mzazi wako mahali pazuri alale, kama vile chumba chako. Wengi vyumba vyetu ukiingia ndani unafurahi, unalala unasikia raha. Wengine kwenye mlango ukifika tu unajirusha kwanza pale pale, unaona katobo. Unajua huwezi kuanguka. Hebu karuka hivyo kwa chumba cha mamako kama utaweza kuingia, utainuka vizuri. Kuja pale kwa mamako chumbani kwake, pale mlango jirushe tu juu. Kwanza huko juu utavunjika na kitu. Hujafika chini. Ukifika chini kutavunjika kila kitu, unakwenda mpaka chini. Baada ya hapo mgongo umevunjika, mkono umefura, jicho karibu litoboke. Kwa mamako ndo kanakolala huko. Lakini wewe kwako umeweka paka taa za malimali zile, unalala usiku unapiga piga. Unalala vizuri, ukiamka unasikia raha, alhamdulillah. Wajiona kama uko peponi. Basi mtengenezee pepo mamako, mtengenezee babako, mheshimu mzazi, muunge mzazi wako, wapende ndugu zake, wapende familia yake, wapende marafiki zake, wafanyie dua kila mara. Babako, wazazi wako wafanyie dua, waliotangulia bado tuwakumbuke kwa dua Mwenyezi Mungu mpaka hapo. Alqawla fatabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurida wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif. Ultuf bina fi maqadir, hawina